Haya basi, ni taarifa ambayo imeandaliwa kwako na Charles Omondi, nikitumai kwamba basi utaipata tena vyema mwendo wa saa 3 kamili. Na turejelee masuala ya siasa, na viongozi wa UDA ukanda wa Pwani wametakiwa kuacha kuzozana kuhusu ni nani anayependelewa na naibu rais Daktari William Ruto na badala yake kuhamasisha wananchi wa mashinani umuhimu wa uongozi bora. Haya yanajiri baada ya makundi kadhaa kaunti ya Mombasa kuzozana kuhusu ni nani atakayepeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao. Bright Mwandodo amehudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mkutano huo wa leo umewaleta pamoja wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali hapa Pwani, lengo likiwa kuhamasisha na sera za chama hicho na mipango ya chama kwa eneo zima la Pwani iwapo kitafaulu kuchukua mamlaka mwakani. Katika siku za hivi karibuni pia kumekuwa na madai ya uongozi wa mapendeleo, huku watu wachache walio karibu na rais wakitaka kuzuia watu fulani kuwania nyadhifa za uongozi kupitia chama hicho.
Nataka niwahakikishie wananchi wa Pwani kwamba hakutakuwa na upendeleo. Na mimi na party leader tumekubaliana hapa Pwani hakutakuwa na upendeleo katika mambo ya chama. Kila mtu ambaye anataka nafasi tuende kwa wananchi tuamue. Wananchi wenyewe kuna mara mbili ya kuamua, kupigiwa kura ama watu wakae na wakubaliane kwamba huyu ndiye candidate ambaye tumekubaliana.
Owen Baya ambaye ni mbunge wa Kilifi Kaskazini amesisitiza kuwa wawaniaji wote watapewa nafasi sawa katika kupigania haki zao za kikatiba.
There'll be free and fair nomination kwa kila kiti ambacho kitagombaniwa hapa, na pia kila mtu afanye bidii kutafuta kura na kuandikisha. Na pia tunatoa mwito kwamba watu wajiandikishe kwa chama, na tunasema wale watakaopiga kura katika nomination ni wale wa chama cha UDA peke yao.
Kulingana na mbunge wa Lungalunga Khatib Mwashetani, sera zote zinazotolewa na wawaniaji zinafaa kuwa na uhakika wa kufanyika kwa asilimia 70.
Ikiwa utampatia shilingi 50,000 kila mmoja, tunaozungumzia watu wangapi? 2,000, wafanye biashara 2,000 kwa mwaka. Kwa miaka 5 itakuwa wafanye biashara 10,000. Na wafanye biashara ukimjenga mmoja atajenga watu 20. Kwa hivyo hiyo ndio modeli yetu ya kuwa usaidie yule tayari ameanza ili akue asaidie wengine. Lakini ukisema utapatia kila mmoja 6,000, it will not be sustainable.
Wakazi wa Kwale wanasifika kutokana na mfumo wao wa kuchagua viongozi, huku wakitakiwa kuwa makini mwakani.
Kwa kweli Kwale ni kaunti ambayo kwanza haipigi kwa sababu ya mirengo ya vyama, inapiga kwa sababu ya miadili ya kiongozi. Ukiangalia mimi nilichaguliwa na Jubilee, Benjamin Tayari alichaguliwa na ODM, Tandaza alichaguliwa na NC, na yule ambaye ni wa Msambweni amechaguliwa na Independent. Kwa hivyo sisi kama Wakwale tunaangalia miadili ya nani? Ya kiongozi. Kwanza tukiangalia uongozi wa urais, uongozi wa rais tunaangalia miadili yake na yale mambo ambayo anatuambia yatatufaa. Na sisi wenyewe pia tunaeleza wananchi. Kwa hivyo sio swala la chama.
Baada ya kikao hicho, naibu wa rais ameelekea Rabai na Malindi, kaunti ya Kilifi. Bright Mwandodo, Boss TV.